Leo bwana, nataka niuelezee kidogo msalaba alafu nikupe faida zake. Sawa? Msalaba huu kuna baadhi ya dini fulani kabla dini zetu kuingia rasmi walikuwa wanautumia katika kuabudia na pia ulikuwa nembo wa jambo lao fulani. Sawa? Lakini zilikuwa falme mbili zinazopingana kati ya watu ambao walikuwa wanatumia huu kama sehemu ya hukumu na watu walikuwa wanapinga hukumu inayofanyika kutumia msalaba. Sasa wale ambao waliokuwa wamepitisha hiyo sheria na walikuwa wanafanya mauaji kupitia hukumu kupitia msalaba, lakini pia walikuwa wana sacrifice kupitia msalaba ili mambo yao yaende. Pia ilikuwa kama mila yao katika kuabudu Mungu wao huyo wanaomuita wao. Sawa? Sasa wale ambao walikuwa wanapinga kitu hiko pia walikuwa wana Mungu wao. Sawa? Kuonekana wanapinga, msalaba wao wenyewe ukaja ukageuzwa. Mnifahamu vizuri, ukaja ukageuzwa ukawa hivi. Nadhani mmeshaiona kuna misalaba mingine imegeuzwa iko hivi. Lakini sasa kwa lugha ya sisi kwetu huku wanaitwa wapinga Kristo ama mashetani. Sasa ningependa nimwambie kitu kimoja, sawa? Msalaba umegawanyika katika pembe kuu nne. Ina maana pembe kuu nne, ina maana ni pembe kuu za dunia, sawa? Msalaba huu ni kinga kubwa sana ndugu zanguni, ni kinga kubwa mno. Ndio maana unaweza ukaona wasanii wengi, watu maarufu wengi wasiokuwa Wakristo na waliokuwa Wakristo wanavaa msalaba, kwa sababu msalaba ni kinga kubwa mno, sawa? Msalaba huu una siri ndugu yangu, na kila msalaba unatakiwa utengenezwe na unenewe maneno ili ufanyike kuwa kinga. Lakini msalaba huu utautengeneza vipi? Lazima uendane na ufalme wako. Sawa, simuona vizuri. Unapovaa msalaba ambao umetengenezwa vizuri, hakuna uchawi, hakuna jini wa aina yoyote ambaye atakusogelea, hakuna kijicho chochote, hakuna usuda yoyote ambayo wewe itakufanyaje itakakusogelea. Lakini msalaba huu unatakiwa pia uangalie ufalme wako wa mwili na nyota yako. Ina maana kama mfalme wako utahitaji msalaba wa aina ya madini ya shaba, basi tengeneza madini ya shaba. Kama silver basi tengeneza silver. Kama mbao tengeneza mbao. Kama plastiki tengeneza plastiki. Lakini ni msalaba mwenye nguvu na wakufukuza majini na wachawi na kufyonza nguvu zote za kishirikina ni msalaba wa silver. Hasa na watu wenye silver huwa wanatumia sana ni watu wenye nyota ya nge. Sawa, watu wenye nyota ya nge bwana, no, watu wenye nyota ya kaa. Sawa. Ndio wanatumia sana msalaba wa silver kwa sababu wale madini yao mengi wanatakiwa hapa silver. Wewe mwenye nyota ya kaa unatakiwa upate silver. Pia msalaba huu unatakiwa utengenezwe. Ana maana utengenezwe. Utengenezwe huu. Utengenezwe, usitengenezwe ndugu yangu, unavaa. Basi ndugu yangu ukishakuwa na huu, hakuna kitu ambacho wewe unaweza ukaingia popote, ukaingia na ukatoka. Alafu hakuna ucheo wote utakaopata wewe, hakuna tatizo lolote utakalopata wewe. Utaingia, utatoka, utafanyaje? Hizi siri wenyewe wamezificha Waroma, Wakatoliki, hizi siri wanazo nzito sana. Usifikiri ukamkuta baparoko ana msalaba mpaka kiunoni mrefu kajua uko bure. Ndio maana wale unakuta Waroma wanaongoza, unakuta mtu anapiga miaka 150, 100, wana siri kubwa. Kwa sasa ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, kama huu msalaba ni kinga, lakini sasa huwezi kuutumia bila kunenewa. Kwa ndugu yangu, kama utakuwa na msalaba wako unataka ufanye kinga, basi tuwasiliane, tukae chini. Kama uko karibu na mimi, basi uje na msalaba wako, utengenezee msalaba wako uweze kuvaa uwe kinga. Utengenezee msalaba wako uvae uanze kuwa kinga. Sawa.